Shalom ndugu wapendwa katika Kristo. Kila siku watu hutafuta mambo yaliyofichika ndani kabisa. Leo hii nitakuletea historia halisi. Historia hii ni kuhusiana na Mungu wa kale kabisa, Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na Wakureshi, Mungu anayeitwa Allah. Hawa Wakureshi ni miongoni mwa makabila ya Kiarabu huko Uarabuni. Sasa kunakuwa kuna mijadala mingi. Je, Allah ni nani? Tukumbuke Allah ni Mungu anayeabudiwa na Waislamu, lakini Wakristo wanamwabudu Mungu anayeitwa Yehova. Swali, je, hawa watu wanamwabudu Mungu mmoja? Yehova ni sawa na Allah? Na kama Mungu ni mmoja, kwa nini taratibu zao zinatofautiana? Hapa kuna utata. Allah alikuwa ni Mungu mwezi wa kabila la Kikureshi, kabila ambalo alizaliwa Muhammad huko Uarabuni. Lakini pia Allah anatambulika kwa baadhi ya majina yafuatayo. Alikuwa anajulikana kama Baali, Hubal au Moleki. Mbele ya sanamu ya Allah palikuwa panatolewa kafara ya watoto wadogo. Ndio maana sanamu ya Allah utakuta ina mikono, lakini mbele yake kuna vitu vinavyoashiria kama moto unaowaka. Sehemu hiyo ndipo watoto walikuwa wanatolewa kafara. Muhammad mwenyewe swala hili alikuwa analijua. Alipokuwa akiulizwa na kina mama kuhusiana na ishu ya kutoa watoto kafara, aliwahi kusema, mwanamke ambaye watoto wake watatu watatolewa kafara kwa Allah, atakavyokufa huko jehanamu, watoto wao watamsaidia huyo mama asiungue moto. Wala kina mama wakamuuliza, itakuwaje kama watoto wawili tu ndio watatolewa kafara kwa Allah? Akasema hata wawili watamsaidia huyo mama asiungue moto huko jehanamu. Habari hizi unazipata katika Sahihi Bukhari 3 hadithi namba 101, imesimuliwa na Abu Saidi Al-Khudri. Kitabu cha Biblia Takatifu kinamtambua Mungu Allah kama Mungu wa wapagani, Mungu ambaye ni Ibilisi mwenyewe tangu enzi na enzi. Maana hata hii tabia yake ya kutolewa kafara za watoto wadogo zilikuwepo tangu zamani. Ukisoma kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 32 mstari 35 inasema, tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Moleki, jambo nisilowaagiza wala halikuingia moyoni mwangu, kwamba walitende chukizo hilo wapate kumkosesha Yuda. Hayo ni maneno ya Mungu akiongea kupitia kinywa cha nabii Yeremia, akimwelezea Mungu Baali au Mungu Moleki ambaye ndio Allah wa sasa. Sehemu nyingi za Biblia zimeelezea juu ya Mungu huyu wa enzi za zamani, Mungu wa uongo aliyekuwa akiabudiwa na wapagani. Hata enzi za nabii Eliya utagundua ya kwamba Baali au Moleki au Allah alikuwa na manabii wake 450 ambao walikuwa wakimuomba ashushe moto kwa ajili ya kuteketeza sadaka ya ng'ombe iliyowekwa juu ya kuni, lakini alishindwa, ambapo mpaka Mungu wa mbinguni aitwaye Yehova ndio aliweza kuteketeza ile sadaka. Habari hii unaweza ukaisoma katika kitabu cha Biblia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 19 mpaka 40. Tabia hii ya kutoa watoto kafara imejengeka hata leo. Akina mama wengi wa Kiislamu wapo tayari kupoteza watoto wao kwa ajili ya Allah, yaani kufanya matukio ya kigaidi, kujilipua, kujitoa kafara na kadhalika. Alama ya nusu mwezi na nyota katika misikiti imetokana na sura halisi ya Allah. Mungu Allah sanamu yake ina pembe mbili. Zile pembe ukizigeuza inatengeneza alama ya nusu mwezi. Ndio maana hata misikitini huwa wanaweka alama ya nusu mwezi pamoja na nyota. Lakini kama msomaji mzuri wa vitabu utagundua ya kwamba hata shetani naye ana pembe mbili kichwani. Kwa nini Allah anahusiana sana muonekano wake na shetani? Ukisoma Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinasema, sura ya 13 mstari wa 11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Unaweza ukapata ukakasi ukajiuliza, je, ni kweli Allah ni Mungu wa uongo? Jibu lake ni kwamba kumbuka, kuna vita mbili kati ya Mungu na Shetani. Naam, Mungu anataka watu wamwabudu yeye, lakini pia Shetani anataka kuvuta watu. Ndio maana Mungu alisema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu wa ukweli muumbaji, ina maana alijua ya kwamba kuna miungu mingine itajitokeza duniani nayo itadanganya wengi, lakini miungu hii utaijua kutokana na sehemu tata kadhaa ambazo hujionyesha. Mfano, ukisoma Korani 33:56 inasema, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii, enyi mlioamini msalieni na mumsalimu kwa salamu. Yaani Allah na malaika zake wanamwabudu Muhammad. Je, Mungu kweli anaweza akaabudu kiumbe chake? Lakini simulizi zinaendelea kusema ya kwamba wakati wa Kureshi wakimwabudu Allah kama Mungu wa kipagani, miaka hiyo ya zamani walikuwa wamwabudu Allah peke yake, lakini pia walikuwa wanaabudu miungu wengine watatu, Al-Ati, Al-Uzza na Al-Manati. Miungu hii ilikuwa ikijulikana kama pia watoto wa Allah. Habari hii unaweza ukaipata katika kitabu cha Prophet Kacou Philippe sura ile ya 145. Basi usisahau kukomenti na kusubscribe na kulike video hii. Lakini wito wangu ndugu yangu ni kwamba okoka leo, mfuate Yesu Kristo, maana kupitia yeye ndio utampata Mungu wa kweli, na bila yeye huwezi ukapata uzima wa milele. Shalom.